Mbunge wa Embakasi Babu Owino ameitaka kambi ya Azimio kujiondoa katika mijadala ya pande mbili. Wakati wa kikao na wanahabari, mbunge huyo alisisitiza kuwa kulikuwa na sababu ndogo ya kuendelea kufanya mazungumzo na kundi la Kenya Kwanza wakati hatua zao zinaathiri vibaya ustawi wa kiuchumi wa wananchi. Nikinukuu, "Tunahitaji kuondoka kwenye mazungumzo ya washiriki, hatuwezi kuwashirikisha makachero na genge la wapotovu ambao nia yao ni kuwapeleka Wakenya mbinguni. Wakenya lazima wawe jasiri vya kutosha kusema hapana kwa Ruto kwa kukataa kupunguza gharama ya maisha, badala yake anaongeza zaidi bei ya mafuta," Babu alisema. Matamshi yake yanafuatia kupanda kwa bei ya mafuta hivi majuzi na kufikia kiwango cha juu zaidi nchini. Kenya Kwanza ilihusisha kupanda kwa gharama hizi za mafuta na kupanda kwa bei ya mafuta duniani kote. Zaidi ya hayo, walilaumu utawala uliopita wakitaja ukopaji usio wa lazima na madeni kama sababu zinazochangia changamoto za sasa za kiuchumi. Kwa sasa Wakenya wametakiwa kujiandaa na nyakati ngumu huku uchumi ukielekea kuuma zaidi kadiri muda unavyosonga. Kwa taarifa zaidi, bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako, itakuelekeza katika chaneli yetu mpya, na usisahau kusubscribe kwa chaneli hiyo.